Ni kwa matokeo, lakini pia hongereni kwa dakika 90 ambazo mmeweza kuzicheza hivi siku ya leo.
Asante, asante, asante sana. Tunashukuru Mungu. Tumemaliza mechi salama, wachezaji wameondoka wote wakiwa salama. Yeah.
Matokeo ya leo, je, ulitarajia kuyaona matokeo namna hii?
Kwanza sikutarajia, yani kwa kiwango cha Mtibwa nilitarajia leo goli 5, goli 4, goli 3, lakini yote kwa yote hayakuwezekana kwamba Mtibwa nao walikuwa bora leo. Wametuwini na wao wamepata goli, wamesawazisha, tumegawana pointi moja moja. Safari ni ndefu, safari ni ndefu, lakini tunapaswa tujitathmini. Tusipojitathmini tutazalilika kwa Esperance ya Tunisia. Tarehe 24 tunacheza na Esperance home and away. Esperance sio Vipers. Elewa. Kwa hiyo tusikariri kwamba maisha ya Esperance ni Vipers. Wachezaji wanatakiwa wajitathmini kwa 100%. Elewa.
Je, kwa matokeo haya leo nikisema kwamba mmeingia na matokeo uwanjani nitakuwa nimekosea?
Mimi binafsi sio muumini wa kwamba kulaumu laumu. Mimi nataka niangalie dakika 90 zimechezaje. Dakika 90 tumeziona, hakuna siona, simenielewa. Lakini wachezaji wamepoteza nafasi nyingi, simenielewa. Kuna baadhi ya wachezaji nao wanakuwa hawachezi kwa morali, hawachezi kwa ile kwa kujituma. Sasa najua sielewi tatizo nini. Lakini mimi niwaambie kuna kitu watu wengi ambao hawakijui kiko ndani ya Simba. Simba kuna mambo makubwa sana. Kuna matatizo makubwa sana, watu wengi hawajui. Tatizo la Simba kwamba unaweza sasa hivi tukamtukana Mangungu, kesho tutamtukana tena Mangungu, Elie Mpanzu kakosa goli tutamtukana Mangungu, lakini tatizo la Simba kwamba liko kwa unit, yani kwa ujumla wote tuna matatizo. Yani ukizungumza benchi la ufundi, wachezaji, sisi wenyewe, mashabiki, uongozi. Yani maana yangu kwamba unajua ukiwa mlevi kupitiliza ile, unalewa ile mpaka kuchaka lile. Mwisho wa siku utafanya vitu vya ajabu, watoto watakudharau mtaani. Sasa viongozi wa Simba wamelewa sifa mpaka wakasahau majukumu yao ambayo yamewaleta kwenye klabu ya Simba Sports kuweza kuitetea nembo ya Simba. Tuko nafasi ya 5, hatukuipata kwa kubahatisha. Kama tulipata nafasi ya 5 kwa kupambana na kwa kushirikiana. Sasa tukajisahau kwamba viongozi wakasahau na nini majukumu yao. Yakatokea haya yote. Wanatukanwa sana kwa sababu gani? Wanasababisha wao wenyewe. Unajua mlevi anaweza akatukana mtaani na watoto. Unaelewa? Kwa sababu gani? Anajizalilisha yeye. Unaelewa? Anaweza akarushiwa hata mawe nini. Kwa sababu gani? Yeye mwenyewe ndo kayataka yale. Lakini ukilewa yani wanasema yeye kinywa kistaarabu. Ukifanya kama starehe, baada ya hapo narudi nyumbani naangalia familia. Yote hayawezi kutokea, lakini sisi viongozi wetu wamekuwa wamelewa sifa. Mimi sio muumini wa kusema viongozi wala wachezaji. Mimi ni muumini wa kuambia mashabiki wenzangu kwamba tunahitaji nini, tufanye support kwenye klabu yetu. Simenielewa? Na ndio maana siku zote siwezi kuacha kuandika nguvu moja. Nguvu moja Simba haipo. Simenielewa? Leo hii anasifiwa rais wa Yanga African Modern Taarabu, Engineer Hersi, anasifiwa sana kwamba amefanya vitu vikubwa. Lakini ukiniuliza mimi nakwambia kitu gani kafanya kikubwa? Hakuna. Simenielewa? Kitu gani ambacho amekifanya engineer Simba hawajakifanya kwenye uongozi wake? Kama kuchukua ubingwa mara 4, sisi tumechukua, viongozi si hawa hawa. Umeelewa? Kama Simba kucheza finali, wao wamecheza, sisi tumecheza, simenielewa? Haya, kitu gani amekifanya? Simenielewa? Lakini kwa mashabiki kwa sababu wana miemko, wanataka yani sijui sio wanataka kitu gani, ndio yanatokea haya yote.
Kwa kipi kifanyike ili timu irudi katika hali yake ya mwanzoni?
Kila mtu arudi kwenye majukumu yake. Kama wewe una jukumu la kuishabikia Simba, toka nyumbani na moyo mmoja kaisapoti klabu yako. Kama wewe uko pale kwa sababu ya kuiongoza Simba, uwe CEO, uwe nani, uwe nani, uwe sijui mwenyekiti, uwe nani, kama jukumu lako liko pale imekuweka kuisimamia Simba, hakikisha unaisimamia Simba ipasavyo. Mimi na imani tutafanikiwa, lakini kama kila mtu afanye majukumu yake ipasavyo, tutazalilika sana, tutachekwa sana, tutatukana. Binafsi mimi unaona mimi naingia uwanjani na kadi, sio labda naingia uwanjani nalipwa hela naingia bure. Mimi natoa kadi, natoa hela mwenyewe kwa hela yangu mwenyewe, nimetoka Gongo la Mboto, tumeelewa, Konga Mombasa, kilomita 40 mpaka hapa, tumeelewa. Kwenda na kurudi kilomita 80, yani robo tatu ya Chalinze, tumeelewa. Silipiwi hela na kiongozi yoyote kusema labda ananipa hela na nitumia hela kwenda kujichora wala kunipia kiingilio. Kadi yangu hii hapa, sio labda kadi ya nini, ni kadi hii hapa. Nakata mwenyewe, simenielewa, tiketi na kuja hapa uwanjani. Naipenda Simba kwa mapenzi yangu. Mimi natimiza majukumu yangu kama mshabiki, simenielewa. Majukumu yangu kwenda kuishabikia Simba, kuisupport Simba ili iweze kufanya vizuri. Viongozi watimize majukumu yao kama viongozi kuweza kuisimamia Simba ili Simba iweze kufanya vizuri. Ukiwa mchezaji, timiza majukumu yako uwanjani, cheza kwa 100%. Lakini mchezaji hana ball control. Je, utapata ushindi? Unafika ndani ya penalty box, unapapalika, unahangaika ya nini? Wakati unaambiwa kitaalamu ukiwa ndani ya penalty box, jiachie wewe, uko huru pale. Lolote litofanyika mle basi ni tuta.
Lakini wewe uko ndani ya penalty box, mpira unarudisha nje ya kiboksi, una hivi unapapalika mara unapiga juu. Sasa matokeo yake tutafika kweli kule? Shehe wangu, hatuwezi kufika dadangu, mimi nakwambia kwamba yani tuna safari ndefu sana, tuna safari ndefu, mambo yako mengi sana. Tusiporudi kukaa chini na kuweza kujitathmini, hata tutazalilika sana. Hata wale masteward mimi nakwambia wana matatizo sana. Mimi na imani hawafanyi kazi yao ipasavyo wale masteward wetu wale.
Inawezekana ndio ni chanzo pia.
Hata mimi haiwezekani, kwa sababu mimi nakwambia siri ilikuwa Zanzibar kule kwenye ile mechi ya finali RS Berkane. Kuna mambo mengi yaliendelea. Uongozi wa Yanga African Modern Taarab ulipeleka hela kwa masteward wetu wakachomesha, mipango ikaisha, watu wamefanya mipango nje ya uwanja. Ile inaitwa kamati ya ufundi, lakini masteward wakachomesha mechi kama mwenyewe uliiona ile pale. Simba Yusuf Kagoma kapewa kadi nyekundu, lakini mechi tumemiliki sisi. Umeelewa? Lakini walinzi hawafanyi kazi pasavyo. Wafanye kazi yao, yani kila mtu atimize majukumu yake. Simba sio mbovu. Simba wanakuja wachezaji wenzetu wanawachukua majina yao wanaenda kuwafanyia vitu. Viongozi wa Yanga ni wachawi, hiyo kwa wazi.
Sawa, mmesema Yanga ni wachawi, lakini mlifanya maombi siku chache kadhaa hapa, kwa ni dua hazijafika kokote pale.
Umeelewa? Mimi sijaona kama alifanya maombi kwa sababu mimi niliona tu watu wamekaa, baadaye sikuona zile maombi, sikuyaona. Simeelewa. Kwa hiyo sifikiri kama alifanya maombi kweli. Na maombi siku zote natakiwa afanya kwa dhati kutoka moyoni, kama mwenyewe, yaani natakiwa mwenyewe kwanza uwe msafi. Umeelewa? Kama mwenyewe na mambo yako, haya mambo yako yaweze kusaidia kitu chochote kile. Umeelewa?
Kwa na utwahara, ndio maana matokeo bado yanaendelea vile vile.
Zaidi sana utajiongopea tu. Unaenda msikitini bila kutia uzu. Umeelewa? Lazima uwe na uzu ndio ufanye vitu vyote. Umeelewa? Kwa hiyo yote kwa yote kwamba tusilaumiane sana. Kila mtu atimize jukumu lake. Umeelewa? Yaani viongozi watimize majukumu yao, wasiangalie matumbo tu.
Shukrani sana.
Aya, bwana mzee wa kujichora hapa.